Okay, asante sana Brother Leonard na Madam Chebet. Nafurahia sana kwa maswali yenu na pia kunifuatilia kwenye mafundisho yangu kwenye mtandao, na Mungu akubariki. Na pia Lucy, asante sana kwa kunishukuru kwa ajili ya maombi ambayo tuliomba kwenye mtandao na ukapata uponyaji. Shukuru sana Steve kwa ajili ya kuniuliza swali kuhusu ile mafundisho ambayo nilifundisha about kukatia mama yako simu ama kukatia mzazi wako simu hata kama alikukosea. Steve, mambo yako ilikuwa machungu, lakini kwa uwezo wa Bwana ulitii, na venye ulitii ukaamua kuwasamehe. Mungu akubariki sana na azidi kuinua. Hata sasa kama unasikiliza, kama uko na 500 kwa simu watumie. Hizo ndio baraka ambazo unapokea. So kuna one of us aliniuliza swali ya kwamba ukitaka kuwa kama kuhani wako, akaniuliza, Pastor Moses, utafanya namna gani? So ningependa kukujibu ya kwamba ukitaka kuwa kama kuhani wako lazima umtii kwanza, umheshimu kwanza, umheshimu, sababu heshima ndio kila kitu. Na kila mahali penye unaona anasema tufate, fata hiyo barabara. Unatamani kuwa kama yeye. Ukisikia ile sauti yake, tamani hata kuhubiri kama hiyo sauti yake. Ile hata ukihubiri mahali unasema, oh, huyu mtoto baba yake ya kiroho ni yule pastor synagogue, baba yake ya kiroho ni yule pastor wa Goldball, baba yake ya kiroho ni yule pastor wa Neno Evangelist, huyu ni yule pastor, baba yake ya kiroho ni yule pastor Ezekiel wa New Life. Hivyo sasa, huyo kuhani wako unatamani kuwa kama yeye, unatamani kuwa kanisa kama yeye, unatamani kuwa na washirika kama yeye, ni kufata jinsi alivyotaka. Akisema natangaza ya kwamba kesho inafaa tutoe sadaka za kufanya kitu fulani, ng'ang'ana kadri ya uwezo wako, fata. Anasema kesho tutakuwa hapa kwenye mkesha siku 3. Fanya kadri ya uwezo wako ukue pale. Anasema ya kwamba kesho tunaenda Malili ama Malimali, fanya kadri ya uwezo wako. Ani chochote ambacho anafanya unatamani, sababu unajua wewe mwenyewe unaumia, lakini kuna ile anointing unataka na unataka kutamani kuwa kama kuhani wako ni kitu kingine mzuri sana. Na nashukuru kwa hilo swali, na Mungu akubariki sana popote ambapo ulipo. May God bless you because it's a good question. Mimi nasema natamani kuwa kama Pastor Lazarus, natamani kuwa pastor kama Pastor Ng'ang'a, natamani kuwa kama Pastor Ezekiel, natamani kuwa kama Pastor Murugi. Wewe mwenyewe ndiye utafanya uwe kama huyo pastor. Sababu gani? Kitu ya kwanza kudeal na weaknesses zako. Kitu ya pili kutii kile chochote ambacho anasema anataka kifanyike, fata hiyo barabara. Kwanza deal na weaknesses zako, sababu weaknesses zako ndio zitafanya uogope kufanya vile anataka. Lakini unapotii kufata, akisema turn right una turn, turn left una turn, rudi nyuma unarudi, songa mbele, kimbia, simama, inama. Your respect kwake, heshima zako kwake zitafanya wewe mwenyewe ufate na ukue kama yeye. Sababu inafanya na kuexplain, I'm just explaining for you like that. Ni kwa nini? Ni kwa sababu ya kwamba hata wewe angalia mtoto unavyomzaa. Ukimzaa, ile lugha ambayo utamfundisha nayo ndio atafuata. Ukimwambia chakula sisi hatukulangi, mtoto atakuwa bila, atakataa hiyo chakula, hata kula hicho chakula, sababu haujamzoesha, ulimkataza.
tangu mzae. So wewe, as the time your father, your spiritual father anakuombea maombi ya wokovu, na labda uko na ile mind, "I want to be like my spiritual father." Fata kile ambacho anafanya. Hakika unapofuata na kikijijenge kwako, Mungu haezi kunyima, na yeye pia anakuambia na kuombea, huwezi kosa. So hiyo ni tamaa ingine mzuri na Kevin, popote ambapo ulipo, hata mimi unifunza kitu na Mungu akubariki na ujue utasonga kwenye kiwango kingine. Na ni maswali mazuri, lakini mimi nafurahia mkiniuliza maswali, nafurahia kabisa, nafurahia sababu najua kweli hapa kwenye mtandao wanga sijiongeleshi peke yangu, na hiyo kitu hata usipo comment, usipo like, lakini jaribu ya kwamba jaribu tu kadri ya uwezo wako. Najua kila mtu anapitia kwenye changamoto. Jaribu sana, jaribu kabisa, kikusaidie. Mimi nafurahia kikikusaidia. Nafurahia ukitoka kwenye magonjwa haya ambayo yamekuandama. Nafurahia ukitoka katika hiyo shida ambayo imekuandama. Nafurahia ukikuwa na amani. Nafurahia ukikaa kwa ndoa yako kama umefurahia. Nafurahia wewe mwenye unatafuta mchumba kama ukipata yule ambaye hatakusumbua. Nafurahia wewe ambaye unatafuta mke upate the right person. Wacha Mungu awaingilie. Na sana sana when you want to grow, ukitaka kukua kwa njia mzuri, eh? Ukitaka kukua kwa njia mzuri, ukitaka kukua katika njia mzuri, wacha kiburi. Unasikia mzuri? Wacha kiburi. Kiburi imebeba kila kitu. Unajua, hebu niwaambie kitu moja hapa. Unajua saa yenye unacheka kama umefurahia, eh? Unaona saa yenye unacheka kama umefurahia, shetani naye wanga ananuna. Shetani ananuna, eh? Sasa umefurahia, unacheka uko kwa raha zako, unakunywa chai na katosti venye mimi nakunywa hivi, hmm? Ukihubiri Injili, ukifundisha watu venye nawafundisha hivi, shetani hataki, hata unacheka. Hey, ukitaka kuwa adui wa shetani, kuwa na furaha. Na saa yenye umenuna, kuna kitu imekukwaza, umekasirika kwa nyumba, unafikiria, ah, nitafanya namna gani? Shetani sasa naye anashangilia, anafurahia, mtu wangu ndio wale pale. Saa ile yenye kwa magonjwa, shetani anafurahia, my brother. My brother, saa yenye uko kwa shida, shetani anafurahianga. Lakini saa yenye uko kwa furaha, unakunywa chai yako mzuri, chakula chako mzuri, unajienjoy, unajienjoy. Aka jamaa wangu kananuna. So kuwa mtu wa kukua na furaha kila wakati, furahia, furahia, cheka na mwenzako. Kuna kitu kimekukwaza, usikubali kunununa, cheka tu. Kuna kitu kimekuhuzunisha ukafika mpaka mwisho, usikasirike. So ujue kwamba at the time unakasirika, shetani anafurahia. At the time unafurahia, shetani anakasirika. Sasa jamaa hajakutoboa. Hmm? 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 Unanisikia? So, ni wewe mwenyewe kuamua. Shetani afurahie na wewe unune. Kama shetani anune na wewe ufurahie. Yaani tulifundisha about unafanya dhambi mpaka shetani anakukataa. Kubali hiyo. Kila kitu imekukataa. Wewe unafika kunguni. Unasikia, my brother, my sister? Hakika mimi nafurahianga tukitembea ndani ya wokovu.
I hope my brother Kevin umepata jibu. Ukitaka anointing ya kuhani wako, mtii. Chochote ambacho anatangaza kanisani, chochote ambacho anafanya, fanya venye anataka. Na pia usiogope, muulize maswali. Muulize maswali kufika kwenye kiwango, usimuulize maswali kupita limit, muulize maswali. Unaona pia wewe itakufaidi na itafaidi yule mwingine. Asanteni sana. Mimi bado nimeokoka, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu na sitamwacha, nitazidi kumtumikia, nitazidi kumtumikia hadi siku zangu za mwisho hapa duniani. Nafurahia sana kwa wale ambao wametazama kuanzia mwanzo hadi mwisho. Ninafurahia kabisa, na tuzidi kujengana. Na sasa hata mimi wacha niende nitafute venye naweza.